أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله أفني بها عمري. لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي. لا إله إلا الله أخلو بها وحدي. لا إله إلا الله أدخل بها قبري. لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، أخوة الإيمان، أولا أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. Nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia kuwa hai na kunipa fursa hii kwa mara nyingine ya kuzungumza na umma, khasatan Waislamu kwa ujumla, lakini pia na kumtakia rehma na amani zimwendee Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu lake. Lakini pia ni kumwomba Mwenyezi Mungu ihdina sirata almustaqima, daiman atuongoze katika njia iliyonyooka. Hasanan, ndugu zangu wa Kiislamu, leo nasaha ya leo biidhnillahi alkarim, ama nasaha ya leo ni nasaha ya ujumbe. Insha Allahu khairi, tumeweka azma na tumeweka nia ya kuelekea insha Allah kiziara katika nchi ya Kenya kufanya da'wa, lakini khasatan mji wa Mombasa, pengine ikawa na Nairobi, wenyewe wanaita Nairobal, lakini itakuwa Mombasa kuanzia Likoni, Mombasa, Kilifi ya mjini, Kilifi ya pembe ya mji, sehemu wanaita Nchumani, Mambrui, Lamu na sehemu za visiwa tofauti katika mji huo insha Allah. Nitaeleza ya kueleza, lakini kabla sikueleza, naomba tutambue kwa nini tunafanya ziara hii. Kwa sababu Waislamu wamehitaji, kwa sababu tumeambiwa sisi tusaidiane katika wema na ucha Mungu. Kwa hiyo tunayo maradhi ya aina mbili. Tunayo amradhi alqulub, tuna magonjwa makubwa ya moyo, ambayo maradhi ya moyo ni shahna walhiqd walbughdha walghiba walnifaq walnamima wa harumma jarra. Tuna maradhi mabaya, maradhi makubwa, maradhi mazito mno, na haya ni maradhi ya moyo, amradhul umma, ni magonjwa ambayo yamechukua namba moja leo. Maradhi ya moyo, Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema inna fil jasadi mudghatan, hakika katika kiwiliwili kuna kipande cha nyama au kipande cha damu. Idha salahat au idha sulihat salaha aljasadu kulluhu, kipande hicho kikitengenezeka mwili mzima unakuwa mzuri kabisa. Wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu, na kikiingia uharibifu, kikipata ufisadi, basi mwili mzima umepata ufisadi. Ala wa hiya alqalb, na huu umeitwa ni moyo. Walaqad summiya alqalb, umeitwa moyo kwa sababu ya taqallub, ni kiumbe ambacho kina tabia ya kubadilika. Umeamka na mtu fulani unampenda, mara kesho ni adui yako mkubwa. Moyo umebadilika. Fulani unamchukia, unamchukia, baadaye unaanza kumuelewa, na ulimchukia bila sababu na ukaanza kumpenda bila sababu. Mimi napenda tu vile alivyo, yani taathar alqalbi fil hali, moyo una tabia ya kubadilika badilika, ndio maana ikaitwa qalbu. Japo vitu vingi vinaitwa qalbu, hata akili imeitwa qalbu, lahum qulubun la yafqahuna biha. Na pahala katikati ya sehemu, anasema kharajna min almadina, tumetoka au qalbu almadina, katikati au karibia Madina, pia qalbu ni pahala, lakini hasatan tunachokilenga ni huu moyo huu, japokuwa moyo ni jambo lina ni khilafia kidogo. Wengine nasema moyo ni hiyo akili, moyo ni hapa. Alimuradi tunachokusudia kwa ile lugha fahamishi kwamba kuna maradhi ya moyo. Sasa mwili una viungo 360, mwili una viungo 360. Katika viungo hivyo kiongozi wao ni moyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema moyo ukisalimika, hivi viungo vyote vitakwenda sawa. Ni kweli. Moyo ukipata imani, moyo ukitambua sheria, moyo ukawa na hofu ya Allah, basi macho hayatotizama ila pale ambapo Allah anaparidhia. Mkono hautoshika ila kile ambacho Allah anakiridhia. Lakini huu moyo huu maradhi yake ni makubwa. Ukikosa imani moyo, habari zake ni nzito, unasababisha jawarih, viungo vyote vya mwanadamu vinakuwa viovu, vinakuwa vibaya sana. Mathalan, utamkuta mwanadamu moyo wake ukiingia ufisadi, anapata auswafu hayawanati, anaweza akawa sometime na sifa za wanyama, na haya ni maisha ambayo tunaenda nayo leo. Tunamshukuru Allah ametuletea dawa ya huu moyo tunaozungumzia. Binadamu, moyo ukiingia ufisadi, moyo ukiingia uharibifu, anakuwa na sifa ya simba, asad. Hawa usud, hawa simba, anakuwa na sifa ya simba. Sifa ya simba ni nini? Yani simba ana tabia na ndio maumbile yake, hali sharti ya dhuru mwingine. Yani ukimuona simba amekula leo, basi swara amepoteza maisha, punda amepoteza maisha, nyati amepoteza maisha. Alhasiri hawezi kula kwa sababu ya tumbo lake mpaka adhuru. Na binadamu moyo wake ukiwa umeharibika, basi ile riziki yake, kama tunavyoona leo maisha yanavyokwenda, hasa kipindi tulichokuwa nacho, mtu hapati riziki mpaka auwe wengine kwa sababu ya tumbo lake. Lakini si afadhali hata simba? Simba ataua mmoja tu, simba atanyonga swara mmoja, akishiba basi, wengine anawaacha mpaka umwe na njaa. Lakini binadamu anakuwa zaidi ya hivyo, Kwa sababu binadamu kwa maslahi yake atatupa pahala bomu litaua mamilioni ya watu kwa sababu ya tonge lake moja. Ndo pale anasema Allah, ulaika kal an'am bal hum al adall wa ulaika humul ghafilun. Watu wa sampuli hii ni kama wanyama, lakini wao ni zaidi upotevu wao kuliko wanyama, na hao wameghafilika, na hao wameghafilika. Moyo ukizidi kuingia ufisadi zaidi, mtu anahama simba, sifa ya simba, anaweza akawa na sifa kama ya nyoka. Nyoka sifa yake anapenda kupeleka pahala madhara bila yeye kutarajia maslahi yoyote. Yani nyoka ukimuona amemvizia mtu, anakwenda kumgonga, anamtia sumu. Wallahi si kwamba ametoa kipande cha nyama angalau wale ashibe, la. Yeye raha yake tu kamgonga binadamu amuue. Tena nyoka mwingine anatafuta anagonga kichwani, yeye apeleke madhara tu, atie sumu tu, aweke ule mwiba wake. Na mara nyingine binadamu moyo wake ukiwa una uharibifu sana sana sana, inafikia stage anakuwa na sifa ya nyoka, anaweza akawa anawaua watu au anamdhalilisha fulani, anamnyonga huyu, anamsaliti huyu, anamfanyia dhulma huyu bila ya maslahi yoyote. Hata saa nyingine ukiuliza, hivi huyu kwa nini anafanya hivi? Hivi ana faida gani? Kwa nini anajitolea kuua mtu tu bure bure? Basi tu kuna baadhi ya nafsi zishakuwa kubuhu nufus, nafsi chafu, nafsi mbaya, kiasi ambacho mtu anapenda adhalilishe mwingine, amchafue mwingine, amuue mwingine. Yeye furaha yake imegeuka kudhalilisha, kufedhehesha. Huu ni mtihani, na usishangae, ulaika kal an'am bal hum adallu wa ulaika humul ghafilun. Kwa hiyo binadamu mara nyingine moyo wake unashika kutu, kama alivyosema Mtume, kama kinavyoshika ash'atha aghbara, mbovu wa wabovu. Akawa tabia yake binadamu anapenda kudhalilisha watu bila kupata manufaa yoyote, lakini aone tu ameua. Na hii inatokea mara nyingine, ukiuliza usipate tabu kwamba mtu hawezi kumfanyia mtu hivi, kuna maslahi anayopenda. Mara nyingine hana, ni ule uchafu wa nafsi. Ndio maana Allah asema siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo haitofaa mali wala watoto, illa man atallaha biqalbin salim, ila atakayemjia Allah na moyo uliosalimika. Wayahmilu baina jambaihi qalban saliman, akamjia na Mola wake mbavu zake zimebeba moyo msafi, kama alivyosifiwa Nabii Allah Ibrahim, idh jaa rabbahu, alivyomjia Mola wake biqalbin salim, na moyo msafi, naqi, roho safi. Na masha Allah, binadamu akitendeshwa kheri akapewa wasia, hii nafsi yake ikishaanza kuchenji, ikiwa nzuri nafsi inafanya yaliokuwa tayyiba. Mara nyingine anapata daraja za kimalaika huyu, maneno yake yanakuwa safi, anakuwa na huruma, anakuwa na mapenzi, anamsaidia hata asomhusu. Kwa hiyo kuishi vizuri, kupendelea watu kheri, kunahitaji moyo msafi. Sasa huu moyo ili msafi, ni lazima sana watu wapate dawa. Kwa hiyo maradhi tuliokuwa nayo tukubaliane, tuna maradhi ya unafiki yapo, tuna maradhi ya husda yapo, tuna maradhi ya chuki yapo, tuna maradhi ya kila aina, maradhi ya kutenda madhambi. Kuna mtu dhambi zake zinaungana na hawezi kuziacha, leo kazini, kesho kanywa pombe, kesho kafanya liwati, yani mengine mpaka kuyataja yana haya kweli kweli, pengine hata Ibilisi hajayatenda madhambi hayo. Lakini mtu ana tarkib, ana silsila, anafanya madhambi kila siku na yatamchoma hayo. Sasa haya ni magonjwa, haya ni magonjwa na njia yake ni moja tu. Wallahi, Mwenyezi Mungu kaweka njia ni moja. Mara nyingi sehemu kukiwa kuna kiza, usipeleke mtutu wa bunduki kwamba kile kiza kitaondoka. No, peleka nuru. Ukipeleka mwanga, ukipeleka tochi, kile kiza kinaondoka. Na mara zote kila kaumu Allah asema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu taghut, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila zama alikuwa akipeleka daia, mlinganiaji, alikuwa akipeleka mitume alayhi salatu wasalam, kwamba kila batili yoyote duniani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akipeleka silaha moja tu, Silaha yenyewe sio makombora, silaha yenyewe sio uchawi, silaha yenyewe ilikuwa ni silaha ya da'wa, kalimatul haq, la ilaha illa Allah. Kila mtume alikuwa akiwaambia watu kulu la ilaha illa Allah tuflihun, semeni la ilaha illa Allah mtafanikiwa. Jaddidu imanakum, mtume akiwaambia fanyeni upya imani zenu. Wakauliza kaifa nujaddidu imanana, vipi tutafanya upya imani zetu? Asema akthiru min qawli la ilaha illa Allah, mtangazani sana Allah, zungumzeni uungu. Kwa hiyo silaha ya batili ni da'wa. Da'wa ikifanyika katika minhaji sahihi, akatangazwa Allah, zikaelezewa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafundisho yake mara nyingi zina athiri moyo. Qur'ani wa mau'izatan lilmuttaqin, Qur'an ni mawaidha, mawaidha ni shifa fi sudur, mawaidha yanaponyesha vifua, mawaidha ni tiba ya unafiki, ni tiba ya sihiri, ni tiba ya tabia chafu. Kwa hiyo inshallah kheri, sambamba na hilo, kwa hiyo haya maradhi yataondoka kwa silaha ya da'wa. Kwa hiyo tumedhamiria kufanya ziara ya kidawa katika nchi hiyo jirani yetu, nchi hiyo inshallah. So tulienda kwa siku za kuhesabika kama dharura, tukaona ipo haja na ni hoja, iko haja pia ya kwenda kufanya dawa. Kuna mashehe wengi sana alhamdulillah, Mombasa wamejaa mpaka Lamu, na tunawaona na tunawasikia mashehe wakubwa tu alhamdulillah, na kazi yao na juhudi yao ni kubwa sana. Lakini mara nyingi huwa kila kufuli saa nyingine lina funguo yake. Unaweza ukakuta pia ile sababu ya ugeni na ile tadhhiya, muhanga wa kutoka, pengine Mwenyezi Mungu akaleta hidaya. Na kifikihi maji masafi ni yale yanayotembea, nasi lazima tutembee liintishari lislam fil alami, kwa ajili ya kuueneza Uislamu katika ulimwengu, kwa sababu hii ni taklifu yetu sisi na umma unaemewa kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo insha Allah, pamoja mashekhe wamefanya kazi kubwa, nasi tutaenda angalau tupate baraka zao, dua zao, nasi tukafungue midomo yetu ili tutibie maradhi, kwa sababu jambo la dawa yatakiwa musharaka, kushirikiana, kusaidiana. Kwa hiyo hii tuna imani kabisa kwa wale wamchao Mwenyezi Mungu, kwao watalipokea hili kama tumekuja kusaidiana, ile wataawanu alal birri wattaqwa. Kwa sababu halina madhambi na uadui ndani yake, linafaa kwa washirikiana. Kwa hiyo tunaomba tunapofika watukaribishe, lakini tunapofika vivyo hivyo pia watusaidie au tusaidiane. Kwa hiyo hii ni tiba ya mwanzo tutaenda kuifanya huko insha Allah. Lakini tiba ya pili, hapa mbele yangu kuna local medicine nyingi, kuna medications, kuna adawau au kuna adwiya. Hizi adwiya, maradhi tuliokuwa nayo sisi, maradhi ya moyo ni hayo, na tiba yake sio aspirini wala panado, ni kufungua midomo yetu sisi. Sisi tukifungua midomo, infradia wa ijtimaia, qad thabata ala ahdi rasulillah, imethibiti dawa za infradia na ijtimaia katika uhai wa Bwana Mtume. Sasa kila mmoja akiwa ni amiri wa nafsi yake, akifungua mdomo wake, kwa hakika insha Allah batili itakwisha. Na hiyo ndio tiba sahihi ya nyoyo. Maradhi ya chuki yatakwisha, maradhi ya uhasidi, kutakuwa kuna uaminifu. Mtu atadondosha mzigo wake stendi, utatangazwa kwenye vyombo mpaka akachukue. Mazingira yatakuwa mazuri. Hata Mtume alipoingia pale Maka, alikuta Maka ni mbaya, ni chafu. Hakufikiria Mtume kwamba afungue vituo vya polisi then awateze nguvu. La, aliona wamekosa imani, naye akaona wapelekee maneno ya imani. Hata alivyohamia Madina ilikuwa ikiitwa Madinatu Yathrib, Madina yenye chaka, yenye giza. Hivi sasa inaitwa Madinatu Munawwara, Madinati Rasulillah, mji wa Mtume wenye nuru. Si nuru baada ya mfalme wa Saudia kuweka masola, mataa, umeme, la, ni nuru ya amali rasul. Amali rasul ndo nuru, ndo ukisikia Madinatu Munawwara, sio zile taa za mishumaa zinazowaka, la, ni nuru. Sababu watu wa Madina wamekuwa wazuri, wamepatikana ansari wananusuru wenzi wao, kwa sababu Mtume alifungua mdomo wake. Kwa hiyo insha Allah nasi tufungue midomo.
Kwa hiyo tutakuja kufanya da'wa hiyo inshallah. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tuna maradhi pia katika miili nasi tunayaweza kuyakagua. Tuna maradhi, lazima utambue ya kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu, na huyo mwanadamu maishani mwake ataishi kwa kupitia misukosuko mbalimbali au mitihani mbalimbali ikiwemo maradhi na mitihani mingineyo. Hata hivyo, anapopatwa na maradhi yasikae tu hivi hivi bila ya kujitibu, ni lazima kwake kufuatilia matibabu ili apone, kwani ugonjwa wowote ule ni lazima uwe na dawa yake. Haiwezekani Mwenyezi Mungu alete eti maradhi halafu yakose dawa. Katika ulimwengu hilo halipo. Allah anasema hivi, man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Mwenyezi Mungu mwenye kusaidia msaada mwema ana fungu lake katika hayo, na mwenye kusaidia msaada mwovu naye ana sehemu yake katika hayo, na hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye ujuzi juu ya kila kitu. Ndani yake kuna masala yafuatayo. Maradhi ya mwanzo tumesema tunaugua maradhi ya nyoyo, lakini maradhi ya pili ni amradhu abdani, maradhi ya viwiliwili. Viwiliwili vyetu vina tabia ya kuugua maradhi. Viwiliwili vyetu saa nyingine kula kwetu kula ni uhai, lakini mara nyingine kuna tudhuru, na maradhi yetu mara nyingine yana sababu nyingi, na kuna vitu vingi ni adui wa afya. Afya, mwanawachuoni mmoja anasema ameonja vyakula vingi sana, lakini hakupata chakula kitamu chenye ladha kama afya. Ni kweli, ni kweli, ukikosa afya kila kitu kwako si kitamu tena. Chai si nzuri ukiwa huna afya, maji baridi huyawezi kama huna afya. Kwa hiyo pia vile vile katika Uislamu maradhi haya mawili yanakwenda sambamba, maradhi ya kiroho na maradhi ya kimiili. Haya maradhi ya kimiili tunamshukuru sana Allah na Mwenyezi Mungu amzidishie kheri mtume wetu na baraka na amani, kwa sababu mtume wallahi hakutuacha hivi hivi. Hakuna sharia yoyote ila ametuwekea wazi akatutahadharisha nayo, na kheri yoyote na faida yoyote mtume ametuwekea wazi na akatufidisha nayo. Kwa hiyo Uislamu ni maisha kamili ya mfumo wa mwanadamu, yani tokea kuzaliwa mpaka maisha yake mpaka kufa kwake. Pia Uislamu umetuonesha miti shamba au mizizi. Miti ni vitu vya kuheshimika sana, masha Allah. Mwenyezi Mungu ametuletea shifa zetu za kiasili kwa kweli, kwa sababu hazina majina makubwa makubwa ya kiprofesa, zinadharaulika, lakini unazunguka mwisho unarudi pale pale, unakuta hizi pia ni tiba salama na sahihi mno, na ni tiba ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama mara nyingi alikuwa akipata maagizo kutoka kwa Mola wake. Kwa hiyo si ajabu ukaipata tiba ya kisuna inatibia kifua, lakini ukakuta ndani yake inatibia na mambo mengi, hata maradhi yasiyotibika hospitalini, kwa sababu ni tiba za kiwahai. Sasa hapa pia ni wajibu sisi, kwa sababu Uislamu umerakiz katika mambo mawili, katika tib na taalim, katika tib na taalim, yani kusomesha au kutoa nasaha pamoja na kutibia maradhi yetu. Tusirejee kwanza baadhi ya hadithi kadhaa, halafu baada hapo tuwaambie ndugu zetu tutabebea kitu gani. An ibn Sa'id qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah da'an illa anzala lahu shifa allamahu man allamahu wa jahlahu man jahalahu, rawahu Ahmad. Amesema Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu hakuteremsha au hakuleta ugonjwa ila ameuteremshia, ameuletea dawa ya kuponyesha. Akamfundisha aliyemfundisha na akamfanya asijue aliyemfanya asijue. Hii ni hadithi ya Ibn Hibban. Ina maana hapa inathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta maradhi na tiba yake. Lakini Si kila mtu atakuwa tabibu sasa. Manake tabibu na dokta, dokta ni yule mtu ambaye amesoma wa taala. Vivyo hivyo, kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamfundisha ya kusaidia wenziwe, akamfundisha alomfundisha ili asaidie wenziwe, lakini pia vile vile akawa hakumfundisha mwingine kwa hekima yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamfundisha. Anasema hivi, hadithi imekuja mbali ya Rajai Ghanawi akisema, istashfu bima hamidahu Allahu nafsa, jitibieni kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameihimidi nafsi yake kabla ya kuhimidiwa na viumbe wake, na kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu amevisifu kwa nafsi yake ni Suratul Fatiha na Suratul Ikhlas. Faman lam yashfahu alquran fala shifau lahu, rawahu Ibn Nafi'. Asokuwa na pozo la Qur'ani hana pozo. Nitasherehesha. Qala alayhi salatu wassalam, la ba'sa birruqya ma lam yakun fihi shirk wa man istata minkum an yanfa akhahu falyaf'al, rawahu Muslim. Hizi hadithi zote hizi zinatuashiria kwamba ni lazima sisi tusaidiane kuombeana dua kama tunaweza hizo dua, kusaidiana shifaa, tiba kama tunaweza, kwa sababu Mtume anasema hakuna dhambi, sawa, kumfanyia mtu tiba. La basa birruqya, hakuna dhambi mtu kumfanyia mwenzie uganga, hakuna dhambi mtu kumfanyia mwenziwe hijama kwa sababu kiuno kinamuuma, hakuna dhambi. Kwa mfano hapa mbele yetu tumebeba baadhi ya dawa mbalimbali. Kwa mfano leo kuna maradhi yamezuka ambayo hayatibiki hospitalini. Watu wengi hujitibu sana hospitalini, lakini kuna baadhi ya maradhi hospitalini hayako. Mgonjwa asionekane ugonjwa na kuumwa anaumwa na anadhoofu mpaka akahisi pengine yameathirika, ila ndugu zake hawataki kumweleza. Kumbe sivyo hivyo. Unakuta saa nyingine ni mashetani. Mashetani sasa hivi wanapandikiza UTI, mashetani wanapandikiza sukari, mashetani manake unamkuta mtoto mdogo ana miaka 3 eti ana sukari. Hata mpaka madaktari wenyewe wanasema huyu hebu kamuombeni mapepo huyu. Si sawa mtoto mdogo kuwa na maradhi kama hivyo ya sukari. Mashetani saa nyingine wanampandikiza mtu kuonekana kama ana figo, anaonekana ana ukimwi, anaonekana ana mimba, mara haipo mimba tena. Vitu kama hivyo vinatokea. Kwa hiyo pia kuna maradhi ya giza tunayaita haya, mtu insha Allah azunguke dunia nzima, akienda hospitalini ngo hawezi kupona maradhi ya majini. Baadhi ya sehemu au baadhi ya nchi tushaona hawajui, mtu akipandisha wanajua ni kichaa, wanamfungia maskini, wanamfungia. Sasa haya ni maradhi, Uislamu haushindwi na kitu. Hayo nayo umeyahukumia ni mashetani na yanatibika kirahisi sana. Kwa hiyo sambamba na hivyo, kuna maradhi haya yanaonekana maradhi ya giza. Kuna mimea hapa 2, 4, 6, 7, kuna dawa hizi za mashetani, kuna dawa kalikali za kujifukiza hapo, kuna dawa za kukoga, kuna dawa za kula, kuna dawa za kupaka, kuna dawa za kumeza, kuna dawa za kukinga nyumba vile vile, na mambo ya aina mbalimbali. Mfano dawa kama hizi, mashaallah, wenye matatizo ya maibilisi na nini, wenye kutokwa hovyo hovyo na mimba, mandoto ya kutisha. Sasa kwa mfano unaota ndoto za kutisha mpaka zinakufedhehesha. Unaota ndoto chafu, unaingiliwa kinyume na maumbile, ashiakum si matusi. Hebu niambie, ndoto kama hizi unaendaje hospitalini? Unaendaje kliniki? Mara nyingi unapayuka, unahisi kupiga kelele, au mara zote we unaona nyoka tu, au unahisi pembeni kuna nyoka, au unakuwa na hofu. Hebu niambie, unamwendeaje dokta? Unamwambia nini? Unahisi vitu vinakutambaa mwilini, unakwenda kwa dokta, unamwambia nini? Unaogopa mkeo akitoa nguo unatetemeka, unashindwa kumjimai, unaenda kwa dokta, unamwambia nini? Ukiwaona watu we unaogopa au unawachukia, utaenda kumwambia dokta unaugua kitu gani? Hata yeye hawezi kukusaidia. Lakini kuna mafusho mazuri tu, kuna madawa ya kuoga mazuri tu, kuna madawa ya madonge ya kisuna mazuri tu. Mtu anatumia, anachanganyiwa hiki, anachanganyiwa hiki, majini tu, si kitu chengine, wasiwasi, hofu, tafrani, Basi watu wanapoa. Kwa hiyo Mtume anasema la basa birruqya, Hakuna dhambi, si neno, haituhumiwi mtu kumfanyia arruqya. Ruqya ni uganga, kumfanyia tiba, ma lam yakun fihi shirk, kama hakuna ushirikina. Hii ni mizizi tu, kuna zaituni, kuna nini, kuna asali, ndo katika dawa. Mfano hizi fungu la kwanza hizi mnazoziona hapa, hizi ni dawa za mashetani. Na kuna watu wengi, asilimia kubwa, hasa watu wanaoishi visiwani, huwa wanadhuriwa sana na majini na ndoa zinavunjika. Basi pia vile vile hizi ni dawa ambazo la basa birruqya, hakuna shida kuzitumia. Lakini pia vile vile kuna maradhi siku hizi ya mtu kuwa na unene kupitiliza, ametumia baadhi ya madawa mengi mpaka amepata affected, amekuwa na nini, mtu amekuwa na sumu mwilini, amepiga sindano amekunywa kitu kikamdhuru, amekunywa kitu kikamdhuru, sio kupiga sindano. Sindano ni tiba, lakini kifupi ametumia baadhi ya vitu vikamletea madhara makubwa sana. Huyu lazima atoe poison mwilini mwake. Mara nyingine mtu anakula kitu kikamletea shida, kikamdhuru, kikatengeza sumu mwilini, mwili ukawa una sumu sasa. Kwa hiyo unakuta kuna vidonge vya mitishamba tu hivi hububia, vinakata mafuta yasiyohitajika mwilini, vinapunguza weight, uzito, kwa sababu uzito mkubwa pia nao ni shida, si mzuri. Mtu anakuwa na mwili kidogo wenye unafuu. Hizi ni dawa za kiasili tu vile vile zimetangazwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa ruhusa, anasema la basa birruqya, hakuna dhambi kumfanyia mtu matibabu ma lam yakun fihi shirk, kama hakuna shirki. Wa man istata minkum an yanfa akhahu, na atakayeweza kumsaidia kumfaa ndugu yake, falyafal. Rawahu Muslim. Mtume anasema na afanye haraka sana hilo jambo huyo mtu. Kwa hiyo pia vile vile ikiwa tumepata ujuzi wa hiki, ni haki sisi kuwasaidia watu. Kuna maradhi siku hizi ya zinaa, maradhi mtu kajamiana akapata fungus, akapata gonoria, akapata kaswende, sehemu zake zikawa zinamtoa harufu hizo, uchafu wa mkojo. Basi pia vile vile kuna maji tu yamechemshwa, lakini ni dawa kweli kweli. Nani asiyojua mkunde kunde ni dawa? Nani asiyojua haba soda ni dawa? Ni maji yamechanganywa na miti kama saba ambayo imeitwa tahalilul baul. Mashaallah, mtu akinywa tu muda mchache, hata yule ambaye mkojo wake umekuwa mgumu kutoka, basi mara moja unatoka vizuri kabisa. Ni dawa imefanya miujiza mizuri, ni maji baridi safi kabisa, na ni mfumo wa chakula, ni mfumo wa chakula hizi dawa hizi. Kwa hiyo hapo na tukamtengenezea na mfumo wa vidonge. Unakuta hivi mtu anatengeneza usafi wa mkojo wake, lakini bado kuna maradhi kama typhoid, malaria sugu, mambo ya CD4, mwili umekosa nguvu. Hii pia ni dawa nzuri, nikinyanyua watu wengi wameiona na inasafisha bado na naam. Sambamba na hivyo, kuna maradhi siku hizi mengi ya hewa, maradhi ya vifua, pia mafua makali yakiandamana na macovid na manini, pumu hizi. Basi pia vile vile kuna baadhi ya mimea ikichanganywa ni mizuri, asali, tangawizi, vitunguu saumu na vitu vingine vingi. Tunazo dawa ambazo mashallah zinasaidia mpaka memory. Dawa hii ni nzuri dhidi ya mafua makali ambayo yanatupata hivi sasa, lakini pia na vikohozi watoto wachanga. Hizi zote ni dawa za kiasili, ni dawa ndani yake zina haba sauda, ni mimea ya Kiislamu ndani yake. Ukiwachilia mbali, kuna maradhi mabaya kama maradhi ya ulcers, madonda ya tumbo yanasababisha mtu mgongo kuuma, kiuno. Madonda ya tumbo yanaleta mpaka kisunzi au kizunguzungu. Madonda ya tumbo yanasumbua sana. Iko dawa imefanya vizuri mashallah, inatunda lile mmea ule wa mwegea na mchanganyiko wa vitu vingi kama alkasusi na kuendelea, imefanya vizuri. So maradhi ya tumbo yakikithiri yanaleta maradhi ya bawasir. Bawasiri ni maradhi ya mtu kujisaidia kutoka damu au nyama sehemu zile, ni shida kwa kweli, japo bawasiri inaweza ikaja kwa mambo mengi, hata na uzazi, ikiwemo bawasiri pamoja na mafuta yake. Yote hii ni mimea ambayo tunaishi nayo, lakini hatukupata elimu yake. Lakini pia ndani yake allergy za kila aina mbalimbali, pamoja na gesi, gastric, gesi kubwa sana pia vile vile tumboni, mtu kucheua mara kwa mara, ni mavidonge lakini ni miti shamba pia vile vile. Alhamdulillah, ni dawa baridi, hazina uchungu. Lakini ukiwachilia mbali hayo maradhi, siku hizi pressure zimezidi sana, mioyo kutanuka, mioyo kuwa na tundu, mishipa ya moyo kuwa na ila. Basi pia vile vile ziko dawa za kiasili ambazo tumeona kitunguu saumu namna kilivyokuwa hodari katika tatizo la moyo. Tumeona vile vile mmea kama mdalasini, tumeona vile vile mwegea, mchaichai na vitu vilivyojazwa ndani yake vingi. Ina mimea takriban 6 ndani yake ambayo ni mizuri sana kwa matatizo ya moyo, na imefanya ushuhuda mara nyingi sana mashaallah kucontrol masala ya pressure. Ile pressure inazidi mpaka kichwa kinauma. Basi pia vile vile ni miti ya asili, ni miti ambayo imezukuriwa sana katika hadithi Nabawi asharifa. Pia dawa hizi ni maradhi ambayo yanatusumbua, lakini leo hii kina mama wamekuwa na shida nyingi. Wana shida inaitwa PID, joto vimbe sehemu ya kizazi. Lakini kina mama pia kuporomosha mimba au kutokushika mimba, lakini pia kina mama kutokwa na maji meupe, kutokwa na uchafu, period kutokushika vizuri, basi uvimbe sehemu za kizazi, basi tumewawekea madawa yao yako. Shida ya uzazi pia ni miti tu, ni miti tu masha Allah, ni miti Qur'ania, miti iliyoelezwa ndani ya Qur'ani na iliyoelezewa katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini si hivyo, kuna maradhi mabaya sasa hivi na yanasababishwa pia na madawa machungu, maradhi ya figo, maradhi mabaya sana haya, pia vile vile na uvimbe wa kwenye koo, uvimbe wa kizazi. Ni miti tu, ni miti tu, imetajwa, imeoneshwa formula yake, mashallah inasaidia. Lakini kuna tatizo siku hizi limekuwa sugu, matatizo ya kina baba ndani ya manyumba yao. Kina baba tumewekea madawa yao, watu hawawezi hata kuzalisha wake zao, matatizo yamekithiri sana haya. Mashallah ni dawa nzuri, lakini zikiandamana na madawa kama ya sukari, madawa mazuri ya sukari. Lakini pia vivyo hivyo kuna mgonjwa ni mbaya kweli kweli, kifafa, maradhi ya kifafa pia nayo dawa zake zipo, japo kuna cha mishipa na cha mashetani. Lakini pia vivyo hivyo kuna maradhi ya saratani haya, shingo ya kizazi, tezi dume na kuendelea. Pia mimea, unajua mfano mwegea ni dawa inacheza sana na kensa, lakini mbegu za maparachichi ni namba moja sana kucheza na matatizo ya saratani, na dawa hii imechanganywa mimea takriban 11. Ni miti ambayo ipo mizuri kweli kweli, mashallah, imechanganywa dawa hii ni dawa pekee imechanganywa miti ya nje na ya ndani katika nchi yetu. So katika nchi yetu pia kuna mimea mizuri. Hizi zote ni dawa. Lakini kuna dawa nyingine ndogo tu lakini za kiusafi, kukata jasho kali kwenye kikwapa, lakini sehemu za uke pia kutoa harufu na mtu kurejesha hali yake, pia dawa ziko. Lakini kuna matatizo ya machunusi na ngozi, basi pia vile vile na fungus na upele na upara, pia watu tumewekea dawa kama hizi zinasaidia. Hii inasaidia juu mpaka makovu makovu, kuungua na pikipiki na kuendelea. Lakini watu wanakaa maofisini mpaka mtu mgongo unauma, kiuno kinauma, mtu anaweza akawa na uvimbe tu sehemu, haenjoy in short. Anaweza akawa anauma na kiuno mpaka kikamletea homa. Magoti mtu yanamuuma sababu pengine ya kukaa tu na vitu vinavyosababisha maumivu ya joint. Watu tukatengenezea dawa hii nzuri nzuri sana, hii inaitwa Jawarihia. Ina dawa inanukia vizuri, inatibu mpaka mafua. Ni dawa ambayo pale panapouma ukipaka basi inapenya mpaka ndani, maumivu ya kichwa inapenya, basi kuna vitu kama hivyo mfululizo. Hivi vitu vyote hivi tumefundishwa na Uislamu, vitu hivi hatuna shule nyingine tulivyopata vitu hivi.
Na hivi tumeleta kwa ufupi, lakini viko vingine zaidi ya hivyo mashaallah. Ni dawa ambazo hazina madhara kwa sababu zote ni mifumo ya chakula, lakini ni dawa ambazo zimesafiri sana nchi nyingi, zimetumika, na hata hapo tunapokwenda katika nchi jirani tunaingia kifua mbele, kwa sababu raia wa nchi hiyo wameziagiza mara kadhaa, na wapo wengi tu waliozitolea ushuhuda mzuri, alhamdulillah. Japo dawa si kila mtu lazima apone kwa dawa hiyo, mara nyingine inategemea taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, nihitimishe kwa kusema ifuatavyo. Bado hatujatoka kuja Kenya, ila hii ni sehemu ya maandalizi. Naomba niwaandae ndugu zangu ambao wapo katika nchi hiyo wanisikilize vizuri. Baada ya mazungumzo yangu mengi haya, nilikuwa nalenga tu kwamba tuna maradhi mawili, maradhi ya nyoyo na maradhi ya miili. Na sisi kama walimu wa dini, kwa kile kichache tulichokisoma, tuna haki ya kuyafanya hayo. Ni faida kwa watu na hata kwa sisi pia vile vile. Sababu hizi ni dawa pia. Kwa hiyo kinachotakiwa watu wa huko watambue kwamba ile mialiko waliotupa, inshallah tutakuja, lakini ujaji wetu ni lazima tusimame sekta hizo mbili. Sekta ya mwanzo, wasitupokee tu wakatuweka kama madaktari tu kwamba tiba tu visomo, Pia vile vile tunataka siku ya kiyama, la ghubarun fi sabilillah. Sipendi vumbi litakalompata mtu katika njia ya Allah litamweka mbali umbali wa miaka 500 siku ya kiyama na moto wa jahannama. Na kuna kisa haina haja nikikitoa cha fi sabilillah kuhusiana na vumbi tu mtu analolipata. Kwa hiyo angalau nchi hiyo itushuhudilie tumekwenda Mambrui, si kutembea, tumeenda kumtangaza Allah, kumtangaza Mtume, kupromo Uislamu. Ni kazi muhimu sana. Lakini wajue pia vile vile, kwa sababu watu wengi wanatuona siku hizi dunia ni kiganjani, na ndio maana natumia maneno haya kwamba watayafanyia kazi. Maagizo ya pili, watu wametuona tukifanya dua, watu wametuona tukiwapa madawa, watu wametuona watu wakishukuru. Sasa pia vile vile tukiingia katika nchi hiyo tusipogusa jambo hili itakuwa si sawa, kwa sababu watu ni kweli wana matatizo na wengine hawana hata ile nauli ya kuja hapa Tanzania. Hawa tunawasaidiaje? Ndio maana tukaona iko haja. So si tukikaa hapa Tanzania sisi tunaona kama ni center. Watu wa Marekani wanakuja hapa, watu wa India watakuja, watu wa wapi, au tutafanyia tiba sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ilikuwa kwenda kule hakuna haja, lakini tunaona kuna adhaafillah, kuna lahfan, kuna wanyonge ambao lazima na watu wafikirie, kwa sababu kuna baadhi ya watu hawana uwezo wa kusoma gazeti, kuna baadhi ya watu hawana uwezo wa kusikiza redio. Hawa tunawafikiaje? Kwa hiyo iko haja mguu kwa mguu mpaka ziara ya watu hao. Sasa tunachokisema sisi hivi sasa, nitatoa tena klipu nyingine kwamba ndo rasmi inaanza safari ya Kenya. Hivi sasa tupo katika ku prepare, kufanya maandalizi, tupo katika istidad, tunafanya maandalizi insha Allah ya kuja. Lakini sasa ujaji wetu uko vipi? Kama hivi sasa, wale watu wote ambao wana mashakir, wale watu wote ambao wana mashakir wajiandae kwa yafuatayo. Kwanza kabisa, mashekh au baadhi ya watu ambao wana maeneo kwa ajili ya kupata nasaha wasihofie, insha Allah, watupigie simu, namba hizo zinapita, na watupe ratiba. Tutakapokuja tutawaeleza siku kadha kadha, ili waandae misikiti yao. Wana haki wapigiwe hodi, japo tutatanguliza baadhi ya watu ambao wata apply baadhi ya misikiti insha Allah kwa ajili ya durusi mbalimbali. Misikitini tutaongelea darsa ambazo alhamdulillah tunaziweza. Tazungumzia sunna, tazungumzia maneno ya Allah, tazungumzia akhlaki, tazungumzia mambo ya hasadi, tazungumzia ndoa, tazungumzia undugu, tazungumzia yale ambayo insha Allah pengine mwishoni mwishoni tukapewa darsa za vipindi vitakavyoendelea katika nchi ya Kenya katika kukumbushana insha Allahu khairi.
Na pale mtakapotutuma sisi inshallah tupo tayari. Na niseme kwamba waandae inshallah. Kwa hiyo watu ambao wana baadhi ya misikiti yao utapiga simu, utaeleza inshallah mkija msikiti wangu ni kadha, khasatan maimamu, kwa sababu ndio mihimili, au makatibu au naibu imam, ni muhimu sana wajumbe kwamba tueleze msikiti fulani, alafu tutaorodhesha ziara hiyo. Isiwe pahala pa kushtukiza, inaweza ikawa tabu na ratiba zikaingiliana. Na tutaelezea wakati wa vipindi itakuwa ni muda gani, lakini hasatan tunahisi kila wakati wa sala itafanyika darsa inshallah. Itafanyika darsa. Kwa huku Dar es Salaam magharibi naisha ndo tunatoa muda mkubwa wa durusu. So tuna mambo mengine. Kwa hiyo kule tutaangalia nafuu yao, ima asri darsa au magharibi mpaka Isha kama Dar es Salaam. Hilo la kwanza. Kwa hiyo watu wata apply na tutafahamu na tutaorodhesha insha Allah. Na baada ya kuconfirm misikiti hiyo, orodha tulioipata, tutatuma wajumbe wetu watakuja kukutana nanyi insha Allah. Muhimu zaidi ni kuapply kuanzia sasa baada ya kusikiliza klipu hii ili tupate kufanya ziara hiyo. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, upande wa wale watu ambao na wao watahitajia ruqya sharia, watahitajia tiba. Wajua si kwamba Mombasa hakuna mashekhe matabibu, wapo tena mahodari kuliko sie laalla, lakini huwa hatugombanii fito moja, au kwa mfano mwingine nyumba huwa haijengwi kwa fito moja au kwa nguzo moja, lazima ipatikane nguzo kadhaa. Kwa hiyo wao wametibu hivi na sisi inshallah tutafanya hivi. Haba na haba hujaza kibaba. Kwa hiyo pia vile vile watakaohitajia mikono yetu inshallah katika adua, na wao watupigie simu ili tuandike, sawa. Lakini pia masala ya tib na adawa mbalimbali na matibabu pia vile vile tutafanya hijama, tutafanya visomo, tutatoa na dawa zile inshallah, pia waorodheshe ili tukifika pale inshallah sisi tutakupigieni simu wale ambao wameapply fulani na fulani na fulani na fulani, na pengine inshallah kuna baadhi ya mambo yatakuwa free kwa sababu lengo tusaidiane katika kheri, lakini kuna baadhi ya mambo kama product na dawa hizi zitachangiwa pia vile vile. Sasa ni vizuri kabisa pale utakapo confirm ukaeleza mimi shida yangu 1 2 3, kwa sababu tuna uzoefu hata hatujakuona, basi tutajua tiba yako itakuwa ABC. At least uelezwe ile sadaka yako itakuwa kadha, ili isiwe sisi tumefika pale na wewe ukashindwa kuipata ile tiba. Sababu binafsi sisi roho inatuuma endapo mtu ameshindwa kudiriki tiba kwa sababu hana hata sumni. Kwa hiyo lazima mpate muda kama wiki, wiki mbili, mtaelezwa mfanye maandalizi ya kutosha kwamba Sheikh Othman niliongea naye kwamba anakuja na mimi tatizo langu 1 2 3, ameniambia niandae shilingi kadhaa. Hii itakuwa ni kheri sana, itakuwa ni bora sana, kwa sababu nasi kidogo tatia petroli, tazunguka, kwa sababu sina imani wala sitarajii kwamba tutaomba watu wa Mombasa kwamba sisi wageni wa Mungu tusaidieni, hatuna malazi, hatuna vyakula. Hapana, masala ya dini asili yake ni kutoa. Kwa hiyo lazima ili jambo mlielewe tu kwa nia nzuri, hatuwezi kwenda hivi hivi, na isiwepo dhana kwamba wajua mashehe wakitoka nchi nyingine hao wanakuja kupiga pesa tu katika huu mji. La hasha wakalla. Na hilo kwa asilimia fulani litakuwepo pia nalo pengine linatutia mori kwenda, lakini sisi tunahisi tukikaa hapa hapa Tanzania kama tunapata basi tunahisi tunapata kirahisi kuliko kusafiri. Lengo ni kusaidiana na kutengeza ule ujirani. Kwa hiyo hatutarajii kupata dhana mbaya kati ya wenyeji wetu, hatutarajii kupata maneno ya kejeli, bali tunatarajia mtupokee kwa mapenzi insha Allahu kheri. Husda zipo, lakini tuvumiliane. Na sisi kwa nini tumehitaji nchi hii? Kwa sababu tumeona uhitaji wa watu wake, ukarimu wa watu wake umezidi kuwa mwingi sana, na inatushawishi twende. Lakini bado watu wa maeneo kadhaa Wana haki pia nao kuomba ugeni huu, kwamba pengine mfano kuna sehemu Likoni, sijui nimepatia, nafikiri Likoni ni kabla ya kuvuka feri. Kama kuna kituo kimeandaliwa na mandhari mazuri na nyumba nzuri, eneo zuri, kwamba pale angalau tukatumia siku 3 siku 4, ili watu wote wenye athari zao waje pale bila kupata shida ya kuvuka feri kabla hatujavuka Mombasa. Ahlan wa sahlan wa marhaba. Pia ni vizuri watu wa Mambrui nao senta yetu tumesema hapa, basi pia wakituambia sisi tutakwenda insha Allahu khair. Almuradi watu wasipate shida kwamba sasa tutapata sehemu gani? Wao wasipate shida, wao kikubwa zaidi wa organize, wafanye connection na sisi kwamba mimi bwana nina tatizo kadha na familia yangu kadha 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 kadha. La pili, mtu ambaye yuko pamoja na familia yake ana matatizo, asihofu kwamba sisi itakuwa pengine ni katika sijui watu kuwajaza kwenye uwanja ile kidogo, kwa sisi mtizamo wetu itakuwa ni idhlal. Huwezi kwenda na mkeo na mkweo na maradhi yako ya siri sehemu watu wamejaa, hukupenda kuonekana, maradhi in short ni siri. Hapana, tapata nyumba nzuri, nyumba ambayo ina vyumba tofauti, ina rooms tofauti, ina stara. Hata ukija hakuna atakayejua umejia shida gani, umeondokea shida gani. Itifaki lazima izingatiwe na heshima ya watu na protocol lazima izingatiwe katika sura ya namna kama hiyo. Kwa hiyo pia watu wasije kuhofia kwamba sasa mimi ndo shekhe fulani itakuwaje mimi nikienda mpaka pale? Hapana, hakuna asokuwa na maradhi, kila mmoja ana matihani, na kama tulivyosema hapa hadithi ya Mtume kwamba Allah amemfahamisha amtakaye afahamu tiba na mwingine hakumtaka ajue. Kweli we ni mwalimu, ni shekhe, lakini kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu haja kufahamisha hili jambo. Sisi si mashekhe kama wewe, Allah katufahamisha, na sisi pengine ni watoto wako unatuzaa, na sisi ni ndugu zako Waislamu. Itakuwaje tuje sisi na shifaa mikononi mwetu tukuache na maradhi yako? Si jambo la busara. Tukamtibie nani kama sio wewe ndugu yetu Muislamu? Almuslim akhul muslim la yakhdhulu. Muislamu ndugu yake ni Muislamu, hawadhuriani, wanasaidiana. Almuslimun kalbunyan, Waislamu kama jengo moja, huyo kama mwili mmoja tuseme. Hadithi ya Mtume inasema kidole kikiumwa kichwa hakina raha. Kwa hiyo na wewe vile vile huwezi ukawa una homa shekhe letu, mwalimu wetu, dai wetu, ustadhi wetu, alafu sisi tukaenjoy, tumekuja hapo mpaka nyumbani tumeondoka. Hii haiwezekani, hii haiwezekani. Ni haki yako tutumie, ni haki yako tutumie, insha Allahu khairi. Mwenyezi Mungu kama tatia shifa kupitia sisi, alhamdulillah, si tunachomshukuru Allah, tunaweza vizuri hivi vitu kwa sababu tayari vishakuwa na mushahada wa aina nyingi. Tukifanya hivi tunaona wenzetu wanapoa, nafsi zetu sisi wenyewe zinapata raha, zinapoa kutokamana na jambo kama hili. Almuradi, kitu cha muhimu zaidi ni sisi kufuatilia taratibu za dola katika nchi hiyo na nchi yetu pia vile vile. Vipi nchi yetu itaturuhusu kwa ajili ya kutukidhia nasi usalama ya ujirani mwema, na vivyo hivyo tufuatilie taratibu vile vile vipi na nchi hiyo vyombo vyake vya dola vitatupokea sisi kama ujirani mwema, ili tusipate usumbufu, ili yale tuloendea insha Allahu khairi yafikwe salama na turudi salama salimini insha Allahu khairi. Kwa hiyo taratibu hizo zikishakamilika mtaambiwa ni lini, lakini kabla hazijakamilika ni haki yenu kufanya maandalizi, ni haki yenu kufanya maandalizi ya connection ili mambo yawe mepesi na ratiba zisiingiliane. Lakini tutasema kama mtatutumilia katika matibabu, mkaja matibabu, najua watu wataweka mbele sana hili jambo, mimi nina mapepo, mimi kizazi changu kimekuwa hivi, mimi nahitaji dua, mimi hatuelewani, make na suluhu zitafanyika. Najua watu wataweka pengine kipaumbele hilo, lakini nasema tusisahau na misikiti. Kama mtaweka kipaumbele sana masala haya ya tiba, ahlan wa sahla, tunajua nasi mtatupa sadaka, ni kheri.
Lakini sisi tutakuwa hatujaridhika kama pia hatukufanya da'wa. Sisi tunataka na Waislamu wasikilize neno kutoka kwetu, wapate faida kutokana na sisi, nasi tupate faida kutokamana na wao. Na sisi tunakuja kwa tiketi ya Uislamu, sio madhahib. Kwa hiyo popote pale tutakapoitwa, kama ni msikiti wa Kadiria tukikaribishwa inshallah tutakuja. Kama ni msikiti wa Sunnati Muhammadia, Ansari Sunnati Muhammadia, tutakwenda. Kama ni msikiti midam ni wa Islam, ni watu wa tarika, tutakwenda. Sijui ni watu wa, tutakwenda inshallah taala. Kubwa zaidi ni kufikisha tu risala na mtuombee dua. Na mtuombee dua ni muhimu sana. Na mtukirimu kwa sababu ni haki yetu, lazima mtukirimu, tunakupendeni sana kwa ajili ya Allah. Sambamba na hilo, jambo muhimu jingine la mwisho zaidi, watu wa nchi nyingine wasiwe na hofu. Watu wa nchi nyingine wasiwe na hofu kuja, pengine wakasema shekhe atakuwa hayupo. Hapana, nipo tena, nipo sana, na nikitoka stoki kienyeji huwa ninaaga. Kwa hiyo insha Allah endeleeni kuja. Watu wa Marekani karibuni mpate dua. Watu wa Uingereza karibuni, watu wa Saudia, watu wa Iraq, watu wa wapi, insha Allah kama kawaida yenu karibuni. Mimi nikienda pahala ni lazima niage, lakini pia nikitoka, kwa sababu tunacho kituo, tunayo senta, tunayo ofisi, tunayo maktaba. Hata nikiwa sipo bado hakuna kitakachoharibika. Mikono yangu bado iko, system yangu bado iko, utashughulikiwa kana kwamba mimi nipo na utaridhika. Kwa hiyo usiakhirishe safari yako ukaona umepata hasara, la, hapana. Insha Allahu kheri. Kwa hakika nyie njoeni, hakuna shida. Na nikianza kutoka kwenda huko Mombasa pia nitasema, na sitochukua muda mrefu sana pia Mombasa. Mara nyingi mimi muda mrefu na kuwepo hapa Dar es Salaam. Lakini pia watu wa Kenya mtanipata kwa namba gani nikija huko? Safari ikishaanza kupangwa rasmi, tutakuelewesheni namba za Kenya. Tutatoa kama namba 3 za Kenya ambazo insha Allah tutasajiliwa, na tutakuelezeni kituo kitakuwa sehemu gani, itakuwa ni rahisi. Asanteni sana. Nafikiri nikomee hapa. Hicho ndo Allah alichoniafikisha kwa leo kukielezea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.